Kuna mambo nataka nizungumze, mambo ya kinabii. Kuna mambo machache Mungu amenipa niseme tena. Jambo la kwanza, kuna mvua. Kuna mvua kubwa zinakuja. Na mvua hizo zitanyesha katika maeneo mengi duniani, hususan katika majimbo ya Marekani kwa maana ya United States of America na katika bara la Ulaya, katika mataifa ya Asia hususan katika maeneo ya Japani, China na kadhalika. Na katika eneo letu la Afrika, mvua zitanyesha katika maeneo ya Afrika Mashariki, mvua kubwa, Afrika ya Kati na Afrika ya Kusini au kusini mwa Afrika. Amen. Hizo mvua sehemu zingine zitaambatana na vimbunga. Kwa hiyo kutakuwa na vimbunga vingi vitakavyoambatana na mvua pia katika maeneo mengine.
Tahadhari kuhusiana na mvua, upepo mkali zimekuwa zikitolewa maeneo mbalimbali duniani. Hata hapa kwetu Tanzania pia ni taarifa ambazo tumekuwa tukizisikia katika kipindi hiki. Mbali na kuzisikia, pia kuna baadhi ya watu wameonja machungu ya athari za mvua, nikimaanisha mafuriko. Kama utashuhudia kule Rufiji, Mbeya udongo kuporomoka, Katavi barabara kuvunjika na maeneo mengine njia kuto kupitika kabisa. Sasa leo nataka nikuletee ripoti kutoka huko duniani. Mvua kubwa iliyoambatana na radi imenyesha katika Umoja wa Falme za Kiarabu siku ya Jumanne na ikasababisha mvua kubwa zaidi kuwahi kurekodiwa nchini humo ndani ya saa kadhaa. Video za kushtua zimeonyesha barabara za lami katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai, ukiwa ndio uwanja wa ndege wa pili kwa heka heka na shughuli nyingi zaidi za usafiri duniani, ikionekana umefurika maji. Ndege kubwa zilizoonekana kama maboti yaliyokuwa yakipita kwenye uwanja huo wa ndege, huku maji yakionekana kusogezwa na mawimbi makubwa katika kina kirefu cha maji. Shirika la habari la serikali la WAM liliita mvua hizo tukio la kihistoria la hali ya hewa, ambapo lilipita matukio yote ya mvua yaliyorekodiwa tangu kuanza kwa ukusanyaji wa taarifa mwaka 1949.